Ni mzee wa mila wa kabila la Kigorowa katika kijiji cha Masakta wilayani Hanang akiomba kimila kama ishara ya kumpokea mnyama huyo.
Tafsiri kama wazee sasa tunajua kwamba ni baraka kwa kwetu. Inatuletea baraka, inaashiria kwamba hapa neema ipo na amani, kwa sababu tunajaribu kumfanyia mambo fulani fulani, lakini ameashiria kwamba amani ipo na baraka ipo.
Kwa hizi ni ishara, kwa sababu tumeweka silaha kwa yule mnyama. Kama kutatokea jambo lolote baya, hakugusa silaha, amegusa vitu vya amani, unga, mafuta. Mafuta ni sehemu ya upako, ni sehemu nzuri. Kwa hiyo amekula mafuta, amekula maziwa, amekula na unga. Kwa hiyo tuna hakika kwamba nchi yetu sasa iko vizuri. Samia afanye kazi kwa uhuru, kwa sababu hakuna kitakachotokea.
Kwa mnyama huyu kihistoria katika wilaya ya Hanang aliwahi kuonekana Gidababiye kule alikozaliwa Mheshimiwa Frederick Sumaye, na wakati huo sasa Sumaye akawa waziri mkuu. Kwa hiyo tuna connect tukio la kuonekana kwa mnyama huyu na bahati, na kwa sasa nchi yetu imepata kiongozi mpya.
Mtu wa kwanza kumuona mnyama huyo adimu ni kijana ambaye anasema alimuona majira ya saa 2 usiku akiwa anatembea. Alimchukua kisha kumpeleka ofisi ya serikali ya kijiji hicho cha Masakta.
Baada ya kukutana naye alikuwa amejiviringisha hivyo kama kiduara. Sasa mimi nikampamia, nikajua mpira maana ilikuwa ni giza, saa 2 ilikuwa ni giza giza hivi. Nikampamia, sio kwamba kwa makusudi, yani najua kama mpira hivi nikaupamia. Baada ya kuupamia ndo akafunguka, akafunua mabawa yake. Nikaogopa, nikajua labda ni mnyama mkali. Baada ya hapo nikasogea mbali, nikamwona akiwa anatembea. Ni kama nikamfananisha, nikahisi kama atakuwa ni yeye, lakini nikaingia mtandaoni Google nikasearch, nikacheki photo za Kakakuona. Baada ya kumwangalia nikahakikisha, nikajua ni yeye, na nikachukua hatua ya kumweka kwenye mfuko, nikampeleka nyumbani.
Baadaye alifika ofisini kuja kutoa taarifa kwamba ameonekana Kakakuona. Basi moja kwa moja kama serikali tukaenda tukafika kwenye eneo lenyewe la tukio na tukakuta ni kweli. Hivyo tukamchukua na kumfikisha kwenye maeneo ambayo atakuwa ni salama kabisa, tukamfikisha ofisini.
Kakakuona huyo amechukuliwa na idara ya wanyamapori wilaya ya Hanang kwa ajili ya kuhifadhiwa maeneo yanayostahili.